Naitwa Raymond Katima, mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wilaya ya Korogwe. Leo hii tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2023 tumekuwa na semina ya pamoja kwa maana ya vyombo vya ulinzi na usalama, uhamiaji, polisi na TAKUKURU. Semina iliyokuwa ina walenga wenyeviti wa mitaa, watendaji wa mitaa na wataalamu kutoka halmashauri kwa maana mkurugenzi na idara ya utumishi. Lengo la semina ya leo ilikuwa ni kuwapa semina hawa niliowataja ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa maana ya kupambana na uhalifu. Na uhalifu huo tunaozungumza ni uhalifu unaohusika na rushwa, uhalifu unaohusika na makosa ya jinai ambayo yanachunguzwa na idara ya polisi au jeshi la polisi, lakini pia na mambo ya uhamiaji haramu ambayo yanashughulikiwa na idara ya uhamiaji. Kila mkuu wa idara ametoa mada inayolenga kile alichokitaka. Kwetu sisi TAKUKURU, mada yetu ilikuwa ni kuwajenga hawa katika uelewa wa rushwa na utawala bora. Kama tunapozungumza hawa ni viongozi, ni watendaji, wanatakiwa kuzingatia misingi ya utawala bora. Misingi ya utawala bora ambayo ni ushirikishwaji wa wananchi katika mambo ambayo yanawahusu wao. Namba moja. Namba mbili, kuwa wazi na kuwajibika. Namba tatu, kupambana na rushwa. Na namba nne, kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Haya yote tumewaeleza kwa maana ya kwamba yatawajenga wanaporudi maofisini sasa, kwamba sasa wanafanya kazi kwa kuzingatia misingi ya utawala bora. Tunaposema ushirikishwaji kwenye vijiji, kuna miradi ya maendeleo, wananchi wanashirikishwaje? Tumezungumzia mambo ya kusoma mapato na matumizi, wanasoma hizo taarifa za mapato na matumizi. Mikutano ya hadhara ambayo inatakiwa kufanyika kwa mujibu wa sheria inafanywa. Lengo kwamba sasa kama walikuwa wajui waanze kuyafanya. Lakini zaidi ushiriki wa hawa viongozi na wananchi katika kusimamia miradi ya maendeleo, ambapo kwa sasa serikali inapeleka fedha nyingi kwenye vijiji, kwenye kata, na wasimamizi kwanza wanapaswa kuwa wao, viongozi na watendaji na wananchi. Kwa hilo tumelizungumza zaidi kwenye mada yetu, wajibu wao wa kusimamia miradi ya maendeleo ili iwe na tija. Wasisubiri TAKUKURU, wasisubiri mkurugenzi, wasisubiri DC, wasisubiri rais aje. Wajibu wa kusimamia miradi ili iwe na tija na kuzuia rushwa kwenye miradi ya wao, na watafanya hivi iwapo watazingatia misingi ya utawala bora. Ni pia kupitia programu yetu ya TAKUKURU Rafiki, ndio katika utekelezaji huo huo, hata leo tumekutana na hao na wao. Ndio maana baadhi wameuliza maswali, changamoto zimepatiwa majibu na wahusika wa idara nyingine, hata sisi TAKUKURU. Kwa hiyo pia tumeendeleza pia programu ya TAKUKURU Rafiki hata kupitia sasa semina tuliyoifanya leo, kwa sababu imehusisha wadau mbalimbali na tumetoa semina, wameuliza maswali na wamepatiwa majibu na wameelewa. Tunaamini utekelezaji sasa utakaporudi maofisini utakuwa wa kiwango cha juu ambao unazingatia sasa misingi ya utawala bora na kupambana na uhalifu mwingine kama wadau wengine ambavyo wameeleza.